Niko bado na kanisa langu, kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Nimekulia humu katika familia ya wazazi ambao ni Walutheri na nilibatizwa. Nina cheti changu cha ubatizo hiki hapa, cheti cha ubatizo. Cheti changu cha ubatizo ambacho ni Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Jina langu hilo hapo, jina la baba, jina la mama, mahali pa kuzaliwa Kabembe, Itete huko Tukuyu. Tarehe ya kuzaliwa hiyo hapo, mahali pa ubatizo Itete, usharika wa Itete. Tarehe ya kubatizwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1987 ndio nilibatizwa. Sikufikisha hata mwaka. Si mnajua taratibu za Kilutheri, mtoto mdogo anabatizwa. Kwa nilibatizwa nikiwa na miezi kama 10 au 11, ambayo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 katika usharika wa Itete. Wadhamini wangu walikuwa Mwasilonda, na mkumbuka huyo mzee, ni marehemu sasa hivi. Alikuwa ni ndugu lakini baba rafiki mkubwa sana wa baba. Lakini na cheti cha kipaimara hiki hapa. Cheti cha kipaimara ambayo ni Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Konde, hati ya kipaimara, jina langu hili hapa, tarehe ya kuzaliwa hiyo hapo, katika mtaa wa Rwambi. Mtaa wa Rwambi, watu wa Itete wanaelewa Rwambi ni wapi, wa kule Tukuyu kule. Nilibatizwa 1999 tarehe 26 mwezi Disemba. Saini ya mchungaji Mwaijande, mchungaji wangu wa miaka hiyo, alikaa sana pale usharika wa Itete, ndiye ambaye alitia saini katika hati hii ya kipaimara. Sijui siku hizi yuko wapi. Baada ya kupata kipaimara, kama ilivyo ada, ni kwamba maisha yakaendelea ya ukawaida, kwa sababu kupata kipaimara sio kwamba ni kuokoka. Jitihada wazazi wetu walizokuwa wanazifanya kutupeleka kwenye vipaimara, ubatizo, hatuwezi kubeza, labda ndio ambao vimetusaidia pia kuwa watu wa ibada. Lakini kuna kitu cha ziada nilikihitaji ambacho ni kuokoka. Mnamo mwaka 2004 mwezi Septemba nikaokoka. Walioandaa mkutano ni hawa watu wa New Life in Christ, wakati huo waliitwa NLC, New Life Crusade, sasa hivi ni New Life in Christ, ambao ndio jambo nataka nilizungumze leo. Mimi ni mzawa kabisa wa fellowship. Ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri kuna hizi tunaita faragha, kwa Kiingereza tunaita fellowship. Ni kikundi cha uamsho ambacho kimesaidia sana Wakristo kutoka kwenye ubaridi, Ukristo ubaridi ule, na kupata joto la kiroho. Tumelelewa hapo, nimelelewa, nimefundishwa hapo miaka kadhaa kumjua Mungu, uinjilisti sana, kwenda kufanya mikutano kwenye mkoa fulani, kwenye wilaya fulani kwa kujitolea. Nakaa huko wiki siku 8, mnafanya kazi za injili tu. Baadaye mnaanza kuwafuatilia watu waliokuwa wamerudi nyuma, mnahakikisha mpaka mmewapata kwa gharama yoyote ile. Na watu walisimama sana katika wokovu. Kwa hiyo hivi vikundi vya uamsho ambavyo ni faragha zimelishikilia sana kanisa la KKKT, kwa sababu la sivyo pengine Upentekosti uliposhamiri pengine kusingekuwa na waumini kwenye makanisa ya KKKT, kwa sababu watu ilifika mahali wana kiu, wanataka nguvu za Mungu, wanataka neno, wanataka neno zaidi, wanataka kitu cha ziada zaidi ya liturujia, Watu wanataka zaidi ya sheria, zaidi ya taratibu za kidini. Walihitaji kitu cha ziada. Mungu naye ni mwaminifu, akainua watu waliokuwa na mzigo na kuanzisha ibada za faragha ambazo ni jioni. Wao hawakujitenga wala hawakutoka ndani ya kanisa, ila walikuwemo ndani ya kanisa, lakini wana vipindi vya ibada vya ziada, kwa sababu muda wa kula kwenye dini, kwenye kanisa kama kanisa ulikuwa ni mdogo. Wewe fikiria Jumapili unasikiliza neno haifiki hata nusu saa, mtu atashibaje? Atakuweje hapo kiroho? Kwa hiyo huku sasa kwenye faragha ndiko ambako watu tulikuwa tunachemka. Huku ndio kulikuwa na mafuriko ya Roho Mtakatifu. Huku hamna sheria wala hamna mipaka mingi ya kidini. Kuna taratibu, lakini zile taratibu zilikuwa hazijawahi kumzuia Roho Mtakatifu asifanye kazi. Vipawa vilianza kuonekana huku, karama mbalimbali zilianza kufanya kazi, karama za unabii, walimu, wainjilisti walianza kuonekana na wakatengwa kwa ajili ya kazi ya uinjilisti. Walimu wakasimama mahali pao kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kufundisha. Kwa huku ndiko ambako kulianza kuonekana uwepo na uamsho wa Roho Mtakatifu, ukasababisha hata kuambukiza ndani ya kanisa, kwa sababu watumishi waliokuwa na hudumu kufaraga sasa walianza kupangwa mpaka kwenye makanisa. Kwa kipangwa mtu wa uamsho kwenye kanisa, kwenye ibada, ananyosha lula penye dhambi, anakemea, hamna kupaka mafuta, anakemea vijana waliokuwa wanaogelea kwenye uzinzi, vijana wale wakwaya, msipoacha uzinzi jehanamu ipo inawangoja. Badilikeni, badilikeni. Ukiamua kusali mwabudu Bwana katika roho na kweli. Wakaanza kunyosha. Akionekana amekuja mchungaji ambaye ana upinzani kidogo na mambo ya wokovu, hawa wanasimama kwenye nafasi. Sasa hawa, kama mchungaji amekuja mahali ni agent, hana wito, lakini kazi kubwa ni kupambana na nguvu ya Mungu. Hawa walikuwa wafanyi kampeni za kumtoa, hawa wanazama vilindini magotini, wanamwambia Mungu, huyu hatumtaki. Sasa utajua vile Mungu utakavyotuepushia hapa. Baada ya siku mbili tatu ameondolewa, alafu nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi kupitia vikundi vya faragha. Sasa sikiliza, kosa lilipokuja kufanyika, tatizo lilipokuja kuanza ni pale ambapo haya mabaraza sasa ninayoyazungumza, baraza hili, mabaraza kwenye haya makanisa. Kumbuka ndani ya mabaraza kuna watu na makando kando yao, wengine wamejiingiza huko kwa sababu wanachaguliwa watu kwa sababu fulani ya fedha, labda ukongwe, lakini si kwa sababu wamejazwa Roho Mtakatifu, kama ambavyo kanisa la kwanza Biblia inasema ya kwamba wakawekwa kando wakina Stefano, wakina Filipo wasimamie shughuli hii, huduma hii, watu walioshuhudiwa wamejazwa Roho Mtakatifu, wakawekwa wakfu kwa ajili ya kazi. Lakini kwenye makanisa haya sasa mtu anachaguliwa kwa sababu ya fedha. So unakuta mtu ni mchawi, ana tunguli zake, ana ilizi zake viunoni, lakini yupo kwenye baraza. Atakubaliana vipi na uamsho ulioanza kushika kasi ndani ya kanisa? Huyu ndo atakuwa wa kwanza kushawishi wengine ili waunde timu ya kuondoa hivi vikundi vya uamsho ndani ya makanisa. Wakaanza kampeni ya kuondoa faragha NLC ndani ya kanisa, ikapitishwa na wakubwa. Wakubwa wakasema kuanzia sasa hakikisha kila sharika hawa wana NLC au watu wa faragha wasiwepo. Wakaanzisha mpango wa kuunda faragha zao wenyewe, faragha zao wenyewe, sio wale NLC ambao tangu mwanzo ndio waliokuwa wameshikilia muhimili wa kanisa tangu mwanzo. Wakaanza kupigwa vita hawa wana NLC. Mimi nikiwepo nakumbuka tumeokoka, lakini tunapitia changamoto hizo. Kule Mbeya ndio usiseme, fellowship zikaanza kutengwa za Ilemi, Wametengwa, wanaambia hakuna kusali kwenye majengo yetu. Ni washirika wao, ile tu kwamba wameokoka, wako moto, wako kasi, spidi kueneza injili, mifungo ya maombi, wakawa wanatengwa. Baadaye hawa wana NLC sasa, New Life in Christ, wakapata akili kwamba tumeshaanza kutengwa. Wakaanza kupata kumbi zao, michango ya kupata kumbi. Hivi ninavyozungumza tayari fellowship kadhaa zina kumbi nje ya makanisa, kwa sababu makanisa yalianza kuwapiga vita. Kwa tayari kuna kumbi tayari wana NLC, faragha hizi ziko nje ya makanisa, lakini ibada za Jumapili wanaenda kanisani kama kawaida, wanashiriki ibada, lakini walishatengwa. Sio kwa sababu wamefanya dhambi. Sababu kubwa, kwa nini mnaleta vitu vigeni ndani ya kanisa? Kwa nini mnaleta vitu nje ya utaratibu? Lai yangu bado nipo na viongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri, especially mzee wetu Alex Malasusa. Hebu aliangalie hili, awarudishe hawa wana uamsho hawa, awarudishe hawa watu waliowatenga, hawa watu ambao wamewapiga marufuku kufanya ibada kwenye makanisa. Wakumbuke hawa watu walikotoka na hili kanisa, kwa sababu hawa watu hawana uasi, nia yao ni njema. Wao uko ndani wakichangisha michango, ujuage lengo ni kuandaa kongamano la Pasaka, ni kuandaa mkutano wa Pasaka wa kuvuna watu. Nakumbuka mimi tuko pale fellowship, nikiwa pale tumeandaa mikutano pengine zaidi ya 40. Kila mwezi wa 9 kuna mkutano, kila mwezi wa 4 kuna mkutano. Hapo bado semina kama 3-4 hivi ndani ya mwaka mzima. Watu wanakula, wanakunywa, watu wanaimarika, watu wanapata moto wa kiroho, watu karama zikaanza kuzaliwa, vipawa vikaanza kuzaliwa ndani ya kanisa. Hata manabii walianza kuonekana ndani ya kanisa. Wakina mama wajane tulishuhudia wanatoa unabii mkubwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Mabinti tunaona kabisa karama za unabii zinafanya kazi za mahali pamoja. Walimu walianza kutengwa, walimu walianza kutambulika, wainjilisti walianza kutambulika. Kwa hiyo huduma ya NLC ilianza kazi rasmi miaka mingi iliyopita kwa ajili ya kuvuna watu, ndio imetulea mpaka sisi. Unaponiona mimi sasa hivi sioni aibu, sioni haya na kukiri kwamba ni zao la NLC. Na faragha hizi za kwetu zile, asilimia kubwa hata watumishi unaowaona wachungaji walioko kwenye makanisa ya Pentekosti wapi, walitokea pale, walijengewa msingi na fellowship. Na mtumishi yoyote aliyelelewa na fellowship, mtumishi yoyote aliyelelewa na hizi faragha, hofu ya Mungu haijawahi kuondoka. Huwezi kumkuta ni tapeli, huwezi kumkuta sijui anaogelea kwenye zinaa. Wana hofu ya Mungu, wako tayari. Kama akishaona ameanza kukengeuka, anaacha kazi, anasimama akaendelea na mambo mengine. Anajua tu kabisa biashara ya kwanza kucheza kwenye uovu mimi sina. Msingi niliyojengewa ni msingi wa kumcha Mungu. Lakini leo tunaona hizi huduma zinapigwa vita ndani ya makanisa. Yaani Mungu ni fundi, hujapata kuona. Kwenye Roman RC akazinua charismatic. Moravian Lutheran akainua faragha hizi sasa, fellowship NLC. Lakini huku Roman charismatic wameanza kupigwa vita na wana moto balaa, wana moto ajabu. Hawana muda na kwenda kubusu sijui sanamu ya Maria, ya Bikira Maria, hawana huo muda. Wao unawaona wako kunena kwa lugha, wanaomba, wanafanya mifungo ya maombi, wanafanya mikesha.
Lakini wanadini, haya makanisa yetu yakainua vita kwa ajili yao. Mimi kazi yangu ni kushauri haya mabaraza ya wazee haya ambayo uongozi wa juu nayategemea kana kwamba ndio wewe na maamuzi, wapeleke ripoti ya usharika wa mahali pamoja. Hao wanatumika kama maagent. Hawako kwa ajili ya kujenga maslahi ya ufalme wa Mungu, wako kwa ajili ya kujenga matakwa yao, na misingi yao ni jeuri na kiburi na ujuaji. Tukitaka kanisa hili lirudi kwenye misingi ile ya Martin Luther ambaye mara zote aliota kuliona kanisa la uamsho, kanisa linalohubiri Injili, kanisa linalopinga uovu bila kupepesa macho. Martin Luther King aliliota kanisa ambalo kabisa halifanani na Roman alikotoka. Katengeneza hoja 99 za kukinzana na mafundisho ya Roman. Akawaambia wazi wazi ya kwamba hakuna cheti cha msamaha. Mtu ananunua eti cheti cha msamaha eti kwa ajili ya dhambi kulingana na makosa uliyoyafanya. Unanunua cheti cha mfu na mtolea sadaka kwa ajili ya mtu aliyekufa. Alikataa Martin Luther. Ndani ya Lutheran ni kama vile wanajaribu kulirudisha kanisa kule mahali ambako Martin alilitoa, kwa sababu Martin aliota kanisa lenye misingi ya kweli, kanisa ambalo linaongozwa na mtiririko wa Roho Mtakatifu, kanisa ambalo linatofautisha na kanisa mama wa makahaba. Lakini baada ya kufa tu tunaona kabisa misingi ile ya kule mlikotoka, ya kule zamani inarudishwa tu namna hii. Ibada za kinafiki, kumkiri Mungu kwa kinywa tu, lakini mioyo ikiwa ni mbali kabisa na nguvu zake na uweza wake. Lazima tutoke huko. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa mwisho. Sasa hivi hatutapakana pakana mafuta, tutahubiri injili ya kweli, tutawaambia ukweli hadharani, wakupona wapone. Wakati umeisha. Huu sio wakati. Biblia ilisema, Yesu alisema hivi, ombeni kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi. Wakati wa baridi ni upi? Ni ule wakati ambao watu wamepoa. Wamepoa. Mtu husikii kuomba binafsi, husikii kusoma neno binafsi. Biblia unakuja kusomewa na neno la Bwana la siku ya Jumapili. Unasomewa pale na mzee wa kanisa, si shemasi, anasoma na hili ndio neno la Bwana. Hauna kitu cha ziada binafsi. Hapana, lazima tutoke huko. Kristo, kuna kanisa ambalo nalitaka, ninatamani katika misho hii ya dunia lianze kuchipuka katika kanisa langu mama Lutheran, hasa mikoani. Sina shida na makanisa yaliyoko mjini Dar es Salaam, angalau yamepona, lakini kuna makanisa ambayo bado yako chini ya lindi la baridi, hujapata kuona.